Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Mbeya tunajua Tanzania nzima inaombea taifa amani, inaombea serikali amani, inamwombea Mheshimiwa Rais. Lakini mkoa wa Mbeya ndo tunaongoza kwa maombi Tanzania nzima. Mkoa wa Mbeya una makanisa mengi sana. Tunapoanza kuomba lazima tumuombee Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye pamoja na serikali yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, achilia mbali makanisani, hata misibani. Sisi wananchi wa mkoa wa Mbeya, misiba inapotokea alfajiri, tunapoanza kulia lazima tuombe sala. Hiyo sala lazima wanawake wale wanavyoomboleza wanamtanguliza Daktari Samia Suluhu Hassan, wakimweka kwenye maombi namna anavyoongoza taifa hili la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wa mkoa wa Mbeya, kawaida yetu tunavyoomba, tunaomba kwa unyenyekevu tukipiga magoti.
Taarifa.
Ni kwa sababu ninaheshimu siwa iko pale.
Taarifa.
Taarifa inatoka wapi Mheshimiwa Suma?
Nilipaswa niende pale nipige magoti.
Mheshimiwa Suma, kuna taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka kumpa taarifa mzungumzaji.
Mheshimiwa Msukuma.
Swala la maombi ni siri ya mtu. Ukisema mkoa wa Mbeya mnaomba sana, mimi kwa imani yangu naamini mkoa wa Geita ndo tunaomba kuliko Watanzania wote.
Mheshimiwa Suma, unaipokea hiyo taarifa?
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo taarifa siipokei. Naomba sana Mheshimiwa Msukuma, ninakuheshimu. Nipo serious hapa. Kilio cha wananchi wa mkoa wa Mbeya hujakijua, na namna tunavyomwombea Mheshimiwa Rais hatuongei mdomoni, tunamwombea kutoka moyoni. Ninaomba sana utambue wananchi wa mkoa wa Mbeya, tukisema tunaomba, tunaomba kweli kweli, hatuombi kwamba tunafanya mizaha. Mheshimiwa Mwenyekiti,